Yangu ninakusalimu tena kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nikukaribishe tena kwenye mfululizo huu mzuri wa vipindi hivi ambavyo tunavipata kupitia mtandao wa Facebook na YouTube. Vipindi hivi vinaitwa dakika 10, dakika 10 za mabadiliko. Dakika 10 za mabadiliko. Kwa hiyo nikukaribishe kusikiliza mfululizo, vitakuwepo vinaendelea kwa mfululizo, lakini usisite kushare na mwingine yeyote katika mwili wa Kristo. Leo liko neno zuri ambalo linaenda kutupa badiliko moja kubwa sana la kiroho kwa hatua zote zilizoko mbele yetu ya maisha yetu ya kiroho ya kwako popote pale ulipo. Kitabu cha Isaya. Leo tuangalie kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya hii sura ya 41. Kitabu cha Isaya sura hii ya 41 mstari mmoja wa 4, mstari mmoja wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: ni nani aliyetenda na kufanya jambo hilo, aviitaye vizazi tangu mwanzo? Mimi Bwana wa kwanza na wa mwisho, mimi ndiye aviitaye vizazi tangu mwanzo. Mimi Bwana wa kwanza na wa mwisho, mimi ndiye. Leo hii tunaenda kuangalia jambo hili: kizazi huja, kizazi huenda. Ndilo jambo ambalo kwa dakika 10 tutaliangalia. Kizazi huja, kizazi huenda. Sasa Mungu anatangaza kupitia kinywa cha nabii Isaya, mtumishi wake nabii Isaya anamwambia nabii Isaya, sema, waambie watu, sema. Anasema hivi, anatuambia hii 41:4, anasema anasema avitae vizazi tangu mwanzo. Kumbe Mungu atakuja kuviita vizazi vyote tangu mwanzo hata mwisho, tangu kizazi cha kwanza kilichoanza kuexist usoni mwa nchi hata kizazi cha mwisho kitakachokuwepo mwishoni mwa nchi. Mungu anasema ataviita vizazi hivyo. Sasa hili ni jambo Mungu ambalo analisema, si Wakristo wengi wanafahamu hilo, lakini kwa dakika 10 nataka ni uelewe haya mambo machache. Jua ya kwamba Mungu ataviita vizazi tangu mwanzo mpaka mwisho. Vizazi vyote vitaitwa kwa Mungu. Kizazi huja na kizazi huenda. Sasa ufahamu jambo hili la kwanza. Maana ya kizazi kibibilia ni nini? Kibibilia, kimaandiko, maana ya kizazi, yani ile generation, kizazi kimeitwa kimekamilika ni miaka 100. Kizazi usoni mwa nchi kile kinapoishi miaka 100 kinatoweka kile kizazi hicho, maana yake kizazi kimekuja, alafu kizazi kinatokea kingine kwa miaka mingine 100 inayofuata. Kwa hiyo kizazi kibibilia ni miaka 100. Ile one generation ni kizazi kimoja kimepita kwa miaka 100. Ndivyo Biblia inavyotufundisha. Sasa pata tafsiri nyepesi, kizazi chako ni kipi? Ili ujue kizazi chako ni kipi, fahamu hili jambo moja ya kwamba chukua mwaka wako wa kuzaliwa, mwaka wako wa kuzaliwa, toa miaka 50 ya nyuma, alafu jumlisha miaka 50 ya mbele. Kwa hiyo kuanzia pale ulipotoa ile namba uliyoipata mpaka namba uliyoipata ya kujumlisha, uliojumlisha ile miaka 50 ya mbele, katikati hapa kuna miaka 100. Mfano kama umezaliwa mwaka, mfano kama mtu amezaliwa mwaka 1950, toa 50, maana yake unakuja 1900 kamili, jumlisha 50 maana kule mbeleni, maana yake inakuwa mwaka 2000. Kwa hiyo Huyu mtu aliyezaliwa 1950, kizazi chake ni kuanzia mwaka 1900 kamili mpaka 2000. Kile ni kizazi kimoja ambacho yeye kinamuhusu. Zingatia hilo. Huyo mtu tuliyemtolea mfano, yeye kinamuhusu. Kinamuhusu kwa namna gani? Utaelewa mwishoni. Yeye kinamuhusu kwa namna moja, kinamuaffect, aidha kama angeweza kupata neema huyo mtu wa kuona kwa macho wote waliozaliwa, walioishi katika hicho kipindi, basi tungesema angeweza kuleta impact yoyote katika hicho kizazi chake. Sasa zingatia jambo hili. Baada ya kuambia hivyo, nataka uelewe jambo moja. Ukiunganisha kwamba Mungu ataviita vizazi vyote mbele zake. Sasa mtu wa Mungu, wewe umeokoka, mtu wa Mungu popote pale ulipo, zingatia jambo hili. Kuna kitu unatakiwa kufanya kwa ajili ya kizazi chako. Narudia tena, kuna kitu unatakiwa kufanya kwa ajili ya kizazi chako. Kuna ulazima wa kitu ambacho Mungu anataka ufanye kwa ajili ya kizazi chako. Moja nikuonyeshe kitu kimoja. Nuhu, kitabu cha Mwanzo, habari za Nuhu, kitabu cha Mwanzo sura hii ya 6 mstari tu mmoja wa 9 kidogo. Nasema hivi: hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Hapa tunaona matokeo kwamba Nuhu katika vizazi vyake alileta matokeo gani? Kwanza alikwenda pamoja na Mungu, alafu kuna impact aliyosababishwa na uwepo wake Nuhu katika kizazi chake. Weka hili moyoni, kuna kitu unatakiwa kufanya kwa ajili ya kizazi chako. Chukua mwaka wako uliozaliwa. Kama umezaliwa mwaka 1980, 85, 90, 95, 98, mwaka wowote uliozaliwa, 70, mwaka 1970, huo mwaka uliozaliwa, toa nyuma miaka 50, ongeza mbele miaka 50, hiyo miaka 100, hicho ni kizazi chako kinaitwa, ambacho Mungu kwa namna yoyote ile anataka ufanye kitu kwa ajili ya kizazi chako. Wewe ambaye umeokoka, Mungu anataka ufanye kitu kwa ajili ya kizazi chako. Sasa hili watu wote wa Mungu, kila mmoja mtu aliyeokoka akijua, akifahamu ya kwamba kuna kitu ambacho mtu unatakiwa kufanya kwa ajili ya kizazi chako, tutakinusuru kizazi chetu na hukumu ya jehanamu ya moto iliyoko mbele kwa wasioamini, wasiopokea Kristo Yesu. Tutanusuru kizazi, tutakinusuru. Kila mtu aliyeokoka akijua kuna kitu anatakiwa kufanya kwa ajili ya kizazi chake, tutapata matokeo mazuri ya kunusuru kizazi chetu na hukumu ya moto. Tuna hatari kubwa ya kizazi kilichopo sasa kutojua, kutofahamu ya kwamba kuna kitu cha kufanya kwa ajili ya kizazi hiki kilichopo, kwa ajili ya kukinusuru kizazi kijacho, lakini pia kukinusuru kizazi na hukumu ya jehanamu ya moto ya milele. Namalizia jambo moja, ndugu yangu, ndani ya dakika hizi 10, kumbuka ni kipindi cha dakika 10 za mabadiliko. Kitabu cha Nabii Yoeli sura ya kwanza mstari mmoja wa 3, neno la Mungu linasema hivi: waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakakiambie kizazi kingine. Waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakakiambie kizazi kingine. Mungu wa mbinguni akubariki ndugu yangu. Jua tu ya kwamba kizazi huja, kizazi huenda. Kuna kitu Mungu anataka kifanye na wewe katika kizazi chako kwa ajili ya kunusuru kizazi hiki na kizazi kijacho, na kunusuru kizazi Kwa kinyume na hukumu ya jehanamu ya moto. Mungu wa mbinguni akubariki. Ni mwenzenu katika Kristo Yesu, Nsengiyumva Geoffrey Magogwa. Amen.